Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda. Mungu awabariki sana. Asante kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na uendelee kushare, uendelee kucomment, uendelee kulike. Ni baada ya kutoa ile video ya mwisho na kueleza kwamba maranda ya mbao hayaui vifaranga, ila inategemea wewe namna gani unatriti maranda yako kabla hujawatandikia vifaranga. Nimepata maswali, nimeulizwa kwenye comment, lakini nimepigiwa simu. Kuna mmoja ameniambia yeye vifaranga wake wamekufa sana, haelewi tatizo ni nini. Anasema vifaranga wake wamekufa sana, haelewi tatizo ni nini. Wengine wamenipigia simu wakiniuliza maswali kuhusiana na mada hiyo ambayo nimetoka kuizungumzia. Sasa leo nataka nikuambie chanzo cha vifo vya vifaranga. Vifaranga kuna vyanzo vingi vinavyosababisha kufa. Vipo vyanzo vingi mbalimbali vinavyoweza kusababisha vifaranga kufa. Chanzo cha kwanza ni usafi na usalama wa banda lako au cage. Usafi, usalama wa keji yako. Kama keji yako ni safi na salama, haina wadudu watambaao, utitiri, viroboto na wadudu wengine, vifaranga wako watakuwa salama kabisa. Lakini banda lako likiwa safi, halina uchafu, vifaranga wako watakuwa salama kabisa. Lakini kama ni chafu na lina wadudu, uwezekano wa vifaranga wako kufa ni mkubwa sana, mkubwa mno. Kwa hiyo dhibiti uchafu, alafu dhibiti wadudu wadogo wadogo. Na ndio maana mara nyingi huwa nasema unapoondoa intake fulani kwenye banda lako, kabla hujaingiza intake nyingine, ni vizuri kutriti hilo banda au hiyo cage. Kwa mfano hivi mimi nimepumzika sasa hivi kuingiza broiler. Kwa kuwa nimepumzika kuingiza broiler, pale nitakapokuja kuingiza broiler wiki moja kabla sijawaingiza, lazima nifanye fumigation kwenye ile banda au ile cage. Lazima nifanye fumigation kwenye ile banda au ile cage. Kwa maana ya kwamba lazima nimwage dawa, nipulizie dawa ya kuua wadudu watambaao. Wadudu ambao kwa macho hivi ya kawaida huwezi kuwaona, ila unaweza ukawahisi kama wamekupanda, wanakutembea mwilini, unaweza ukawahisi. Kwa hiyo lazima upige dawa kile chumba wiki moja kabla ya kuingiza vifaranga. Wale wadudu watambaao wanaweza kusababisha vifaranga wako kupoteza maisha. Lakini banda lako kama umeliweka usafi wake umeweka wa kisanii sanii, pia vifaranga wanaweza wakafa. Sababu ya tatu, ya kwanza nimesema wadudu watambaao, ya pili nimesema usafi wa banda lako au cage. Kama banda lako ni chafu, banda lako lina wadudu watambaao, tegemea vifo kwa vifaranga. Hawawezi kuvumilia, wale ni wadogo mno, hawawezi kuvumilia shida kama hiyo. Just imagine wewe unapolala alafu kuna kunguni au kuna viroboto, unaweza kulala wewe? Si utakuwa unakesha hapo ndani, huwezi ukalala. Kwa hiyo na vifaranga vivyo hivyo. Kwa hiyo dhibiti wadudu watambaao ili vifaranga wako wasife, lakini jitahidi usafi wa banda. Kitu cha tatu ambacho naweza nikakizungumza, ukosefu wa hewa ya kutosha. Banda lako kwa kawaida inabidi liwe lina madirisha makubwa. Na ndio maana huwa tunashauri yale madirisha yale hatufungi topu za mbao wala za vioo. Lile dirisha kama umeandaa hicho chumba ni maalum kwa ajili ya kuku wako au vifaranga, lile dirisha inabidi liwe tu limewekwa nyavu ili kwamba liwe lina uwezo mkubwa wa kuingiza hewa na kutoa hewa. Kwa hiyo kama hakuna hewa ya kutosha katika chumba chao, utegemea hao vifaranga watapata shida ya kupata hewa. Wao wenyewe wanatoa uchafu, mikojo, kinyesi, harufu mle ndani inakuwa nzito.
Ikishakuwa harufu ile nzito, hata wewe mwenyewe ukiingia kwenye hicho chumba unasikia vibaya. Vifaranga hawawezi kusurvive katika mazingira kama hayo. Lazima uhakikishe chumba chako kina hewa ya kutosha inayoingia na kutoka. Mara nyingi tunashauri vyumba viwe vina madirisha mawili au matatu. Sio tu unaweka kadirisha kamoja alafu kamlango kadogo hivi yani. Hapana. Lazima watakufa. Lazima watakufa. Hiyo ni sababu ya tatu. Nimesema kwanza wadudu watambaao, ya pili usafi, ya tatu madirisha, hewa ya kutosha. Kama chumba hakina hewa ya kutosha na mwanga, hivyo vitu viwili vinaenda pamoja, hewa ya kutosha na mwanga wa kutosha. Hiyo inaweza ikasababisha pia maradhi kwa vifaranga wako. Lakini ya nne, wale vifaranga wanakototoleshwa kule wanatakiwa wapate chanjo ya Marek's. Yule anayetotolesha vifaranga anatakiwa atoe vifaranga kwa vifaranga, atoe chanjo ya Marek's. Wanachomwa chanjo ya Marek's. Sasa kama wakikosa ile chanjo ya Marek's, hao kuku wakija kwako tegemea vifo. Ile ndo chanjo ya kwanza, hauwapi wewe unayenunua na kufuga. Wale wanaozalisha ndo wanaoitoa hiyo chanjo ya Marek's. Chunguza vifaranga wako wanapokuja kwako, utaona wengine wamekuja wamepakwa pakwa rangi, zile ni alama ambazo wanawekwa ili waweze kujua kwamba hawa wameshachomwa, hawa hawajachomwa, hawa wamechomwa, hawa hawajachomwa. Wakishachomwa wanaweka alama, wakishachomwa wanaweka alama. Ndio maana unapopokea vifaranga wako unakuta wanakuwa na marangi rangi, wamepakwa pakwa, mara kijani, mara njano, mara orange. Wanaweka alama katika process ile ya kuwachoma chanjo ya Marek's. Kwa hiyo kama wamekosa ile chanjo, tegemea vifaranga hao watapotea wa kutosha. Hiyo ni ya nne. Lakini ya tano, wewe mwenyewe unapowapokea wale vifaranga umejiandaaje? Wale vifaranga wanapototolewa wanakuja na ile hali ya kuharisha. Ile hali ya kuharisha haipotei bure, lazima wewe ndo uikate ile hali kwa kuwapa antibiotic soon unapowapokea kwenye banda lako. Ndio maana wakati wote huwa nasema unapopokea vifaranga wako wapokee ukiwa na dawa hizi mbili, Amintotal ambayo ni vitamini na Trimafam ambayo ni antibiotic. Ile Trimafam inaenda kufanya kazi ya kukausha vitovu, lakini inaenda kusafisha matumbo, uchafu wote wa tumboni. Hata mtoto wa binadamu akizaliwa si anakuwa anaharisha, anaharisha sana, mara mnawapa madrip water, mara hiki, wazazi wanahangaika, wanahangaika, wanahangaika mpaka baada ya muda fulani ndo mtoto anatulia. Kwa hiyo na vifaranga hivyo hivyo wanakuja na ile hali ya kuharisha sana, wanakuja na ile hali ya ugonjwa wa matumbo. Kwa hiyo ile antibiotic unayoenda kuwapa Trimafam au nyingine unayoijua wewe au wewe unayoiamini ndio inakusaidia kumfanya yule akate kuharisha na aanze kupata afya nzuri. Kwa hiyo muhimu sana kuwa na antibiotic. Kuna mtu alinipigia simu wiki iliyopita, alisema yeye amepokea vifaranga wake wa Saso kutoka Arusha, wamekufa sana, na toka alivyowapokea saizi wanakaribia mwezi, amewapa Neochick tu peke yake. Sasa Neochick sio antibiotic peke yake ya kutosha kupokelea vifaranga mpaka wanatimiza mwezi. Neochick ni antibiotic lakini imechanganywa na vitamini. Sasa kama imechanganywa na vitamini, sijui sana effectiveness yake, sijui. Mimi nikiitumia ile labda nimekosa Trimafam, nimekosa hizi Amitoto. Sipendi dawa ambayo ina antibiotic na vitamini kwa pamoja, sipendi. Kwa sababu najua asilimia zake zitakuwa ni za kugombania na hazitakuwa zimekaa vizuri kutosha kuweza wewe kukutibia kuku wako. Kwa hiyo sasa kama amewapa Neochick toka amewapokea mpaka mwezi mzima anawapa tu hiyo hiyo tu, sijui kama kutakuwa kuna ufanisi hapo. Vifaranga lazima watakufa. Lazima watakufa. Na halafu hiyo antibiotic tunapowapokea hao vifaranga hatuwapi toka siku ya kwanza umewapokea siku zote mpaka wanatimiza mwezi. Hapana. Unawapa wiki ya kwanza ile siku 5 tu, unaiacha antibiotic, unaendelea na vitamin. Vitamin ndio unawapa wakati wote, lakini antibiotic dozi inakwenda kwa siku 5 tu. Ukiwapa siku 5 antibiotic, kama anaharisha, kama ana shida gani, huyo kuku lazima atabadilika na atakuwa vizuri.
Hata kinyesi chake utaona pia kimebadilika, kimekuwa kikavu, sio cha kuharisha tena. Antibiotic hiyo peke yake Trimafam. Lakini sasa huwezi ukawapa Trimafam toka siku ya kwanza mpaka siku ya 30 unawapa Trimafam, hapana. Hata ukienda kwa daktari wewe ukiumwa anakupa dozi ya siku 7. Hakupi dozi unywe mwezi mzima ya malaria, hapana, anakupa dozi ya siku 7. Alafu anakuambia baada ya hapo utaendelea na hizo Panadol, utaendelea na hizo Panadol, zikiisha unapumzika kwanza. Baada ya wiki 2 unaenda kucheki tena kama malaria bado ipo. Ndivyo tunavyowapumzisha hata hawa vifaranga. Ndivyo tunavyowapumzisha hata hawa vifaranga. Kwa hiyo uwe makini sana unapochukua dawa za kuwapokelea vifaranga. Scroll down kwenye video zangu utaona hizo dawa nimezielezea mara nyingi mno, na huwa narudia kwa ajili ya wageni. Narudia mara nyingi mno. Hakikisha una antibiotic iliyokamilika na vitamini iliyokamilika. Usitegemee sana Neurochick. Neurochick peke yake sidhani kama inatosha. Sidhani kama inatosha na sijawahi kuifanyia utafiti. Sidhani kama inatosha, ila siamini sana kama inaweza kunitosha kuwatunza vifaranga wangu mpaka wakafunga mwezi. Kwa hiyo zile dawa sasa ndo tatizo. Kama hukuwapokea na hizo dawa ninakueleza, hao vifaranga tegemea watakufa. Kwa hiyo ili uzuie, fuatilia yale maelekezo tunayokupatia ili kwamba uweze kuokoa vifaranga wako. Hiyo ni ya tano. Lakini ya sita, hawa vifaranga wanatotolewa, mayai yale yanakusanywa kutoka kwa mama mayai wengi. Yaani mayai yanakusanywa kwa mfugaji huyu ametotolesha mayai, huyu mayai, huyu mayai, yanakusanywa. Wale wamama wanaotaga yale mayai kama wana maradhi, maradhi yale yanahamia kwa mayai. Yakihamia kwa mayai, kifaranga kinazaliwa na maradhi. Na ndio maana tunatakiwa tuanze na antibiotic very soon tunapowapokea vifaranga. Kwani mama binadamu akiwa na ugonjwa wa gonolea akibahatika kuzaa si anazaa na mtoto naye anagonolea au? Ndio hivyo. Kwa hiyo hata yale mayai yanaweza yakawa yametagwa na kuku mdhaifu. Ule udhaifu utahamia mpaka kwa kifaranga kama hayatakuwa treated. Na yule kifaranga atakapozaliwa lazima awe treated, atibiwe. Hapo utaweza kuepusha vifo kwa vifaranga wako. Lakini sababu nyingine ambayo sio nzito sana lakini ni ya muhimu, maji. Vifaranga wanategemea sana maji. Kile chakula anachokula kile bado njia yake ya chakula sio imara vile, sio kubwa vile, haina uwezo wa kuhimili kiu kwa muda mrefu. Hakikisha tu vimajimaji vya kunywa viko pale na safi na salama kwa vifaranga wako. Utaona wanakwenda vizuri sana. We jaribu kufanya hivyo ili vifaranga wako wasife. Jaribu kufanya hivyo ili vifaranga wako usipate vifo kwa vifaranga wako. Uweze kupata zero performance katika vifaranga wako. Utakuja kunishukuru. Sawa eh? Kwa hiyo ni hivyo tu. Ujitahidi kufuata haya maelekezo ambayo nimekupa ili kwamba hiyo kesi isijirudie tena kwako. Yaani ukipokea bando ya vifaranga, kwa mfano vifaranga 100, alafu ukapoteza vifaranga 15, 20, yani ni hasara kubwa sana. Hasara kubwa mno. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha hakuna kifaranga kinakufa. Kama watakuja kufa, labda itokee bahati mbaya wamelaliana, kitu ambacho yani wewe huwezi kukizuia. Wamelaliana labda, napo ukiweka joto la kutosha mle ndani hawawezi kulaliana. Kila mmoja anakuwa bize bize, kila mmoja anakuwa anahangaika na eka eka zake. Lakini kukiwa kuna baridi wanalaliana, wanatafuta joto kwa pamoja, wanajikusanya, wanajikumbatia. Kwa hiyo sababu za vifo vya vifaranga zipo nyingi, sio tu maranda, zipo nyingi. Kwa hiyo fuatilia hizi zote ambazo nimezieleza hapa, alafu hebu fanya kwa kuzingatia hayo, alafu utaona kama wewe utapoteza kifaranga chako. Hauwezi. Lakini pia vyombo vya maji, unajua maji ya kuku au vifaranga yakishalala usiku masaa yale 24 vinateleza vyombo. Ukivigusa vinakuwa na utelezi. Ule utelezi ni tatizo, ni maradhi, si salama tena kwa kuku. Kwa hiyo vile vyombo yakishafika masaa 24 maji yao yameisha au hayajaisha, hakikisha unayamwaga, Unaosha vile vyombo upya kwa sabuni safi na salama na maji safi na salama, ili kwamba uwape maji fresh. Sasa kama umewawekea maji leo, ukawawekea na dawa, kesho asubuhi yapo, kesho kutwa yapo, kwa sababu yapo na ile dawa unaona, nitamwagaje dawa, nitawezaje kupoteza dawa? Hapana, unaacha ile pale, unawaletea magonjwa mwenyewe kuku wako. Na labda ya kuwaongezea tu kwa faida tu, jitahidi kukagua kuku wako kila asubuhi unapoamka. Usipende kupokea taarifa kwa wafanyakazi au kwa watoto. Tembelea mwenyewe banda na ukague banda lako. Unapoingia bandani, angalia na vinyesi, utaona kama wamejisaidia brown, wamejisaidia yellow, wamejisaidia white, wanaharisha. Utaona mle bandani, hakuna kitu ambacho utashindwa kuona. Wamesinzia, wamejikunyata, wamepandisha makoti, wamevaa makoti hivi, utawaona. Jifunze kukagua banda lako kila asubuhi kabla hujaondoka kwenda kazini, kabla hujaondoka kwenda kwenye hekaheka nyingine zozote. Usitegemee sana mfanyakazi na watoto. Wafundishe, wakusaidie, lakini wewe mwenyewe uwe wa kwanza kusupervise kuku wako na vifaranga wako na banda lako, ili kwamba maradhi mengine haya yaepuke epuke. Sawa jamani, mimi nawapenda sana. Nilikuja tu kukuambia hilo kwamba ziko sababu nyingi zinazosababisha kufa vifaranga. Kwa hiyo fuatilia hizo ili kwamba wewe uweze kuwa salama na vifaranga wako waweze kuwa salama, usipate hasara. Usipate hasara. Kwa sababu kifaranga kimoja unaweza kukinunua shilingi 2000 au 1500. Sasa ukapoteza kimoja, ukipoteza 10 maana yake umepoteza shilingi ngapi? 20,000. Wakifa 30 wengi sana na ni hasara kwako. So mimi nawapenda, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na kuomba sana share video, na kuomba sana subscribe, na kuomba sana ukikutana na tangazo liache litangazwe lipite, alafu wewe endelea kuangalia video yako. Na kusihi usiskip video, usiskip tangazo linapopita kwenye video, liache kwanza liishe, alafu wewe utaendelea kuangalia video yako. Mimi nakupenda sana, nawatakia mchana mwema na maandalizi mema ya Christmas na mwaka mpya. Usisahau ada Januari. Namba yangu ni 0752 73 42 10, 0752 73 42 10. Nipigie, nitumie message then tutaongea. Ciao.